Shirika la ujasusi la Ukraine SBU limesema limezuia njama ya Urusi ya kumuua Rais Volodymyr ZELENSKY na maafisa wengine wa ngazi za juu wa Ukraine. Maafisa wawili wa vikosi vya ulinzi vya serikali ya Ukraine wamekamatwa. SBU imesema walikuwa sehemu ya mtandao wa mawakala wanaomilikiwa na shirika la kijasusi la Urusi FSB. Walikuwa wakidaiwa kutafuta watekelezaji wanaowataka miongoni mwa walinzi wa ZELENSKY kwa ajili ya kumteka nyara na kumuua. Taarifa hiyo imesema walengwa wengine ni pamoja na mkuu wa ujasusi wa kijeshi Kyrylo Budanov na mkuu wa SBU Vasyl Maliuk. Kikundi hicho kilikuwa kimepanga kumuua Budanov kabla ya Pasaka ya Orthodox ambayo mwaka huu ilikuwa ni tarehe 5 Mei. Kwa mujibu wa SBU, wapanga njama hao walilenga kutumia ujasusi kupata habari kuhusu mahali alipo, ambayo kisha wangefanya shambulio kwa roketi na drones. Afisa mmoja ambaye baadaye alikamatwa tayari alikuwa amenunua drones, SBU imesema. Mkuu wa SBU Vasyl Maliuk alisema shambulio hilo lilikuwa zawadi kwa Putin kabla ya kuapishwa, akimaanisha Vladimir Putin wa Urusi ambaye ameapishwa kwa awamu ya 5 kama rais katika ikulu ya Kremlin Jumanne hii. Amesema operesheni imegonga mwamba, japo amesema hatupaswi kusahau adui ni hodari na ana uzoefu, hawezi kupuuzwa. Maafisa hao wawili wa Ukraine wanashikiliwa kwa tuhuma za uhaini na kwa kufanya vitendo vya kigaidi. SBU imesema maafisa watatu wa FSB walisimamia shambulio hilo. Mmoja wao ametajwa kuwa ni Dmytro Pelin ambaye alikuwa akiwakusanya majasusi tangu kabla ya uvamizi kamili wa Urusi wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Afisa mwingine wa FSB ametajwa kuwa ni Oleksiy Kornev aliyeripotiwa kufanya mikutano ya njama katika nchi jirani za Ulaya kabla ya uvamizi na mmoja wa makanali wa Ukraine na amekamatwa Jumanne hii. Inaripotiwa kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa vikitaka kumuua ZELENSKY tangu mwanzo wa vita hiyo. Mwezi uliopita raia wa Poland alikamatwa na akashtakiwa kupanga kushirikiana na mashirika ya kijasusi ya Urusi kusaidia njama za kumuua Rais ZELENSKY.
Get in the know, come on and get